Ni soko kuu la wilaya Nachingwea na huku ni kwa upande wa mamalishe, kama ambavyo unaweza ukaona shughuli zao zikiwa zinaendelea. Tumekuja tukijaribu kuzungumzia swala zima la upotevu wa maji kwa sababu limekuwa kero ndani ya wilaya hii, ikiwa takriban siku kadhaa kwa sasa maji hayatoki ndani ya wilaya Nachingwea, na hawa ni moja kati ya wahanga wa kutopatikana kwa maji ndani ya wilaya Nachingwea. Tuwasikilize wao changamoto wanazozipitia baada ya kupotea kwa maji haya. Habari mama?
Safi za saa hizi.
Safi. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Aisha Hassani Litete.
Kumekuwa na changamoto ya kutopatikana kwa maji.
Ipo changamoto, kwanza hatupiki kwa wakati na nyumbani huko hatuogi. Leo siku ya 4 na mtoto mdogo hapa mpaka leo siku ya pili sijamogesha, namfuta tu na umande asubuhi. Kwa hiyo mimi ninachokuomba meneja, ongeana na meneja wa TANESCO muelewane, bili ilipo kwa wakati.
Kwani kuna ambavyo mnafahamu kuhusiana labda na swala la labda kupotea kwa maji?
Ndiyo tumesikia kama bili ya maji hawajalipa TANESCO, wanadaiwa umeme.
Basi mimi nikutakia shughuli njema.
Haya, na kwako pia.
Na mama yangu mwingine hapa naye tutamsikiliza kwa upande wake ana maoni gani juu ya upotevu wa maji. Habari mama?
Safi nzima.
Mzima. Kwa majina?
Naitwa Bonita John Mlaponi.
Kumekuwa na changamoto ya upoteaji wa maji kwenye wilaya yetu ya Nachingwea. Vipi kwa upande wenu nyinyi kama mamalishe, inawaathiri vipi upotevu wa maji?
Kwa sababu tunaosema hivyo wateja na kwanza tunakosa muda wa kupika, pili nao wateja wanalalamika maji tunayoyapata ni machafu. Kwa hiyo tunachohitaji maji masafi yafike, watoe kama wanadaiana basi walipana ili sisi tupate nini? Tupate na sisi kupata tiba ya maji.
Kwa sasa hivi maji mnayoyatumia yanapatikana wapi, chanzo chake?
Kwa sasa hivi maji tunayoyapata kiukweli yani ni ya chumvi, ni yanapopatikana mabondeni machafu.
Na kwa hii awamu ya sita Mama Samia ambaye anaupiga mwingi, na mnajisikiaje kutumia maji ya chumvi?
Hatujisikii furaha.
Bwana, hao ni mama ntilie maarufu kama mama lishe kutokea hapa soko kuu la wilaya Nachingwea, ambaye ni wahanga kwa 80% shughuli zao zinahitaji sana maji kama ambavyo mmeweza kusikia kwenye awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na waziri wa maji Juma Aweso ambavyo wanaendelea kuupiga mwingi, lakini kwenye wilaya Nachingwea imekuwa tofauti kidogo, kumekuwa na ukatikaji wa maji wa mara kwa mara na bila kufahamu chanzo ni nini. Kama ambavyo unafahamu, kila unapofika kwenye nyumba lazima utakutana na wenyeji, na hapa tumekutana na mwenyeji wa soko hili la wilaya Nachingwea, na huyu ni katibu wa soko kuu la wilaya Nachingwea. Atatuambia anaitwa nani, lakini pia tuzungumze na yeye kwa changamoto hizi ambazo zimeendelea kujitokeza. Habari mheshimiwa?
Nzuri kabisa.
Kwa majina?
Kwa jina naitwa Shabani Muhammad Mtava, almaarufu sana Nilikuku.
Ndio katibu hapa.
Ndio ndo katibu wa soko kuu la wilaya Nachingwea.
Kumekuwa na changamoto ya maji na waathirika namba moja pia imeonekana ni kwenye eneo hili la soko, hasa kwa mantilie ambayo ni mamalishe, lakini pia kwenye huduma za choo hapa ndani ya soko la wilaya Nachingwea. Nyinyi kama viongozi mmejaribu kufanya mawasiliano na uongozi wa MANAWASA ili kuweza kubaini tatizo ni nini, na kama tatizo limefahamika kupatia ufumbuzi wa tatizo hilo?
Kwa kiufupi, kwa sababu changamoto zimekuja siku chache kama mbili nimeanza kuzijua, sijabahatika kufanya mazungumzo na wale wana MANAWASA, lakini kuanzia jana jioni nilipata taarifa kuwa umeme si nani, maji yamekatwa maeneo yote ya huduma ikiwemo soko kuu la wilaya Nachingwea pamoja na maeneo ya soko la matunda kule, kwa maana humo sote sehemu za vyoo hazifanyi kazi. Ila sisi tulimuomba huyu mama anayeshughulika na shughuli za chooni aweze kufuata namna yoyote ile ya kupata maji ili mradi watu waweze kupata huduma ya maji. Lakini kwa kuhusiana na masuala ya maji kwa eneo la soko kuu ni masuala yenye hadha kubwa, kwa sababu mpaka dakika hii hatuna bomba lolote linafanya kazi. Lilikuwepo bomba moja pale mbele ya soko, lakini wale wenyewe walikuwa walisimamia wenyewe, lakini wale wahudumu kwamba walikuwa wanawapa namna gani walihudumia lile bomba walishindwa namna ya kulihudumia, kwa sababu mtu unamforce auze bei tofauti na mifumo ya maisha. Unamwambia uza bei fulani, na akiuza mwisho wa mwezi ile fedha inakuwa haitimii. Lakini juzi juzi tulifanya vikao na watu wa halmashauri kuwaomba kama iwezekanavyo watuletee bomba za maji ili mradi wafanyabiashara waweze kupata vile. Hadha wanaipata mamarishe ni kubwa, kwa sababu kwanza MANAWASA walikataza kuuza maji katika mabomba yale. Kwa hiyo inafikia kiwango mtu kama jirani yake au mwenyewe ana bomba la maji mtaani kwake aende mpaka mtaani kwake akaombe maji. Lakini mpaka sasa hivi hata mitaani maji hayatoki. Kwa hiyo hata maji yanayofanywa kwa shughuli za maendeleo, yani kupika, yanakuwa ni maji machafu, ni ya visima vile vya kizamani. Kwa hiyo kuna hadha kubwa sana juu ya maji katika eneo letu la soko kuu la wilaya. Kwa ufupi, kuwa MANAWASA kama wanaamini kuwa bomba zao za maji Zinasitishwa kwa sababu ya mfumo wa kihalmashauri. Wanafanya kosa kwa sababu zipo sehemu za msingi zinazotakiwa muda wote maji yatoke. Kudai ni jambo lingine na kutoka maji ni jambo lingine. Kwa hiyo ndio hilo hapo.
Si tumeendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti kuendelea kukusanya maoni juu ya tukitaka kujua changamoto zinazowakabili wateja wa Manawasa, na hawa ndo wateja wenyewe. Na huyu niko naye hapa ni mama huku mtaani. Nimuulize, hawa ndio walengwa. Sisi wa baba tukikurupuka tunaenda kwa shughuli zetu, tukirudi tunakuta maji. Habari mama?
Safi. Sasa hizi naitwa Rosie Riviga.
Bana, kwa majina unaitwa nani? Kumekuwa na changamoto ya kutopatikana kwa maji.
Changamoto ya maji kwa kweli ni kubwa, tena kubwa sana. Leo siku ya 5 maji hamna, na isitoshe watu hao wa idara ya maji walishatoa ujumbe kwamba maji yasiuzwe visimani. Leo hii maji yamekatika mabombani mule ambapo watu wanachota maji wenye mabomba yao. Sisi wenye visima maji hapo visimani tusiuze maji. Leo maji hakuna, tunafanyaje? Au watu hao wanapata wapi maji?
Sasa hivi unafikiri sasa watu maji wanapata wapi pengine ambao unaona watu wanayatumia, kwa sababu kumekuwa na uvumi, wengine wanapata maji ya chumvi kwenye maporomoko. Sasa sijajua kwa nyinyi mtaani kwenu watu maji wanapata wapi?
Watu maji wanaenda mabondeni huko Mchafukoga, wanaenda kuchota maji ya chini.
Hapa bomba la kijiji linafanya kazi kwenye hichi kitongoji chenu?
Bomba la kijiji limeshakufa toka zamani sana. Changamoto kubwa sana ya bomba la kijiji mtaa huu.
Kuna taarifa yote imetoka kutoka Manawasa kuja kwa wananchi?
Hakuna, hatujaipata taarifa yoyote kutoka Manawasa.
Nafikiri unafahamu, na ndio maana kukaja na kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani. Unapomtaja mama ndio umemtaja mtumiaji nambari moja wa maji. Kwa hiyo hizi ndizo changamoto ambazo wanakutana nazo, kama ambavyo unasikia kwenye awamu hii ya sita, bado ndani ya wilaya Nachingwea kuna watu wanaokota maji, hasa wilaya Nachingwea kama ambavyo umesikia. Mara baada ya changamoto hizo ikatupasa kupiga hodi mpaka kwenye ofisi za Manawasa wilayani Nachingwea ambako jitihada za kukutana ana kwa ana na meneja wa Manawasa zimeshindikana, lakini tulipata bahati ya kuzungumza naye kwa njia ya simu, na haya ndiyo ambayo ameweza kutujibu yeye kama meneja wa Manawasa kutokea hapa wilayani Nachingwea.
Shida kubwa ya kwa nini kilichotokea ni kwa sababu tunadaiwa na TANESCO. Kimsingi TANESCO wanatupa sisi umeme katika kituo chetu cha kusukuma maji Chumbati, na sisi huwa tunalipa bili kila pale inapokuwa inatokea wanaitoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpaka sasa hivi hazijapatikana kwa wakati. Kwa hiyo kwa sababu ya zile hela kutopatikana kwa wakati, na bili ya TANESCO imekuwa kubwa, na sisi kama taasisi tunachokipokea ndio tunachofanya uratibu kwa maana ya operation zetu zote, kuanzia kulipa watumishi mishahara, sijui miundombinu imeharibika, sijui kufanya extension. Kwa hiyo ni kila kitu. Sasa unaweza ukaona kwamba sasa matumizi ni makubwa, unachokikusanya ni kidogo. Kwa hiyo kipindi hiki huwa tunategemea zile hela watumiaji hawa watakuwa wanazitoa kwa wakati, hata kama hazitoi zote basi anatoa kiasi fulani. Kwa hiyo na wao kulingana sasa na utaratibu wao, kwa maana ya TANESCO, kwa maana ya mikakati waliopewa wao kwa mujibu wa wao, kwamba wasiweze kuendelea kuwa na uvumilivu, kwa sababu ukiangalia ndani ya mwezi huu wa sita walikuja kusitisha huduma, ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 6. Tukakaa nao chini kupitia chini ya mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukawaomba, na mheshimiwa aliweza tu kuweka wazi kwamba basi hao watalipa, tukitegemea sasa mwisho wa mwezi huu, kwa maana uwezo ukaenda kumkatia mtu maji, asilimia kubwa anategemea mishahara chochote kitu mwishoni wa mwezi.
Mumejipangaje ili kuweza kuepukana na hii changamoto, kwa sababu tunawahudumia ile jamii tunaihudumia sio kati ya watu wa TANESCO wala sio kati ya watu wa hizo taasisi ambao wanapata changamoto hii, ni watu watumiaji wa kawaida kabisa.
Ninashukuru sana. Cha kwanza mipango tulionayo, cha kwanza mipango iliyopo ya sasa hivi, ndio maana nimekuja huku. Basi tumejaribu kushare na mkurugenzi na tukawa tumekubaliana kiasi kilichopo account, kwa maana kutoka BOT, maana sisi hela zetu zote zinakuwa BOT. Yaani haziingii moja kwa moja kwenye account yetu. Waende wameenda wasibu, kesho wataenda asubuhi, chochote kilichopo kilichokusanywa yani kufikia jioni ya leo tutakipata hesabu yake asubuhi. Kwa hiyo tutafanya mchakato kwa maana ya operation nyingine zilipe, lakini operation ya muhimu ya TANESCO tu rescue hali ya Nachingwea. Kwa hiyo kuna kiasi kitalipwa kesho. Kwa maana ya hali ya Nachingwea tuweze kuirescue. Sio sababu kubwa ya wananchi. Wananchi kiukweli kwa asilimia, naweza nikasema kwa asilimia 60 Wanatekeleza wajibu wao. Sasa wanaotuangusha ni hizi taasisi kubwa kama ulivyosema, wanaoumia na wananchi wa kawaida kabisa ambao wao haya matatizo hayawahusu na wajibu wao wanautekeleza. Kwa kimsingi tunachokisema kama sisi taasisi tunadili na hizi taasisi sasa.
Kumekuwa na katazo la kuuzwa kwa maji kwa wamiliki wa visima ambao kwa kipindi kama hichi ambacho maji kwenye mabomba hayatoki wamekuwa msaada mkubwa sana. Sasa lile katazo ndilo ambalo linachangia kuteseka zaidi kwa watumiaji wa maji, kwa sababu moja kati ya wamiliki wa visima tumezungumza nao wamegoma kuuza maji kwa sababu nyie mmewawekea katazo. Sasa tukiangalia ni kama hamjajipanga, kwa sababu kuna baadhi ya vitongoji, baadhi ya vijiji, mabomba ya vijiji hayafanyi kazi, alafu kuna mahitaji makubwa sana ya maji, 90% watu wanakosa maji, na watu ambao walikuwa wanategemea kuwapa maji ni hawa hawa wenye visima ambao wanafanya biashara siku zote. Sasa na hili sijajua limekaaje na mmejipangaje ili kuweza kulisitisha, pengine watu waendelee kupata huduma kwenye kipindi kigumu kama hiki.
Mimi nishukuru kwa swali zuri sana. Cha kwanza naomba tu watu watambue lengo la kusitisha, sababu kubwa ya kwanza ni kuangalia usalama wa mtumiaji, kwa maana lolote litakalotokea, kwamba tatizo lolote likitokea leo hii ndani ya Nachingwea, kwamba mtu amepata tatizo kwa sababu ya maji, na mmiliki mkubwa au msambazaji mkubwa wa maji ni MANAWASA. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia usalama wa watumiaji, kwa sababu wenye visima hivi hatujui ubora wao, ubora wa maji ukoje. Hiyo ni moja. Na cha pili tunachoweza kudefend ni kuboresha tu mapato yetu kwa namna moja ama nyingine. Lakini sasa naweza kusema nitoe kauli tu kipindi hiki, nikasema sasa ni busara tu itumike, busara itumike kwa maana ya nini sasa ya MANAWASA niko kwa maana ya hawa wenye visima basi wawasaidie wale ambao wanahitaji huduma, lakini sasa kingine wasiwaumize, kwa maana anafika mtu na ndoo basi unamuuzia shilingi 2000 kwa sababu tu hana maji. Na ndicho hichi kitu tunajaribu kukiangalia, wananchi hawa hawatakiwi kuumizwa. Sio ngumu.
Mara nyingi imekuwa wateja wanapochelewa kulipa bili huwaga mnawapiga penalty. Yes, ndo maana yake, au kuwakatia kabisa maji. Sasa tunataka tujue inapotokea kwenu nyinyi changamoto kama hii inapowakuta, ni ofa gani ambayo mnaitoa kwa wateja hawa kawaida?
Asante sana. Kimsingi naomba kwanza watambue MANAWASA inafanya kazi kwa ni huduma na wala si biashara. Kama MANAWASA, cha kwanza kimsingi tunaomba radhi. Haya matatizo yanayotokea kiukweli ni matatizo ambayo hata mtu mwingine, si swala la kujipanga au kutokujipanga, linaweza likatokea. Changamoto hii tunaamini haitajirudia tena. Tutajitahidi watu waweze kupata maji kwa masaa yote, angalau waweze, baada ambao walikuwa wapati maji, basi kwa mfano kuna maeneo kama ya Nangwe, maeneo ya Miinuko haya, maeneo ya Mkumba, Mpiruka, hata kabla hili tatizo wao walikuwa wanapata nafasi ya kutopata maji kama walivyokuwa wanapata siku zote. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna gani ya kuboresha huduma yetu. Kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni, sasa hivi miundombinu ya kwa maana ya hali ya maji kwa mji wa Nachingwea, hata kama umeme ungeendelea kuwepo, matumizi ya maji ni makubwa kuliko na kiwango kinachozalishwa kwa sasa.